Shalom, Bwana Yesu apewe sifa. Leo kuna jambo ambalo nataka kusema na nyinyi ambao litakuwa la baraka kwenu. Nikuibie siri moja. Mungu hubariki kazi ya mikono ya mtu, habariki mvivu hata siku moja. Kwa hiyo bidii yako ndio itakufanya mafanikio yako, na matajiri siku zote ni wapambanaji, wana bidii ya kutafuta fedha, sio? Mnielewa vizuri. Na kuna kitu kimoja nataka nikuibie siri. Mungu alipoambia Wanaisraeli tokeni katika nchi ya Misri na kwenda Kanaani, huko ndipo kuna nchi ya maziwa na asali. Jiulize, walipofika kule Kanaani ambapo sasa hivi ni Israeli, waliyakuta hayo maziwa? Waliyakuta hiyo asali? Lakini Mungu akawaambia ilimeni hiyo ardhi wapatie chakula. Kwa kumbe Mungu anatamani nyinyi mpambane mpate fedha, na kupitia mikono yenu, kupitia ya shamba lako, kupitia kazi yako, kupitia biashara yako, ndivyo unavyofanikiwa mpendwa. Kijana leo hii umekuwa vijana wavivu sana. Ni kweli mnaomba, lakini ni wavivu katika utendaji. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kwa lazima utende, upambane, ndipo ufanikiwe. Ninaomba usubscribe channel yangu ipendwa, wewe ambao unanifuatilia, lakini pia unifollow hapo mlipo, bonyeza hapo neno follow, na kama wewe upo YouTube bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi vizuri vikakupe kukua na kuongezeka zaidi. Na masomo yangu haya ni mazuri sana. Ninatamani kanisa la leo libadilike, likue, liwe na uchumi mzuri wenye kustawi. Barikiwe sana. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe. Amen.